Zuru. Kama unavyoona mazingira, hili ni shamba la shule. Na unaona miti tuliweka kwa ajili ya mpaka. Tukatuweke sinyenge hapo. Sababu wana watoto wengine, wanyama wanashambulia sana mazao yetu. Na ndio maana tumeamua mazao tuyapandie kwa kule kidogo mbali kwa ajili ya kuepuka hilo swala. Na shamba letu sisi mwisho wake ni pale ndio kwenye mpaka wale pale unaona.
Pale kwenye ule mti uliosinya.
Ehe, pale ndio mwisho ule. Kwa hiyo kama utajisikia una hamu ya mboga mboga, miogo, unaweza ukaja ukachuma au ukamtuma mtoto yoyote akaja akakuchumia, kila kitu kaenda kwa sawa.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Yaani nyinyi mmechelewa tena sio? Alafu wewe inaonekana tabia yako mshambukiza na mwenzako. Hebu msalimieni mwalimu mpya. Mpya.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Shikamoo mwalimu. Marahaba.
Mwalimu, hawa ni wanafunzi wako ambao utakuwa nao darasani kwako pia.
Naitwa Mwalimu Zuru. Kwanza sasa nitakuwa ni mwalimu wenu mpya darasani. Sijui mmenielewa. Pia nitakuwa nafundisha somo la English na Science. Hivyo sitapenda niwe darasani alafu nyinyi ndio mnakuja mnaingia darasani. Mimi nikiwemo darasani nishaanza kuwafundisha wenzenu. Nitapenda mkiwa nyinyi mko darasani alafu mimi nakuja na wakuta mko darasani. Tumeelewana vizuri?
Ndiyo.
Sitapenda uchelewaji katika kipindi changu. Alafu hasa wewe Kalunde. Wewe nasikia ni mchelewaji sana pa darasani sana bila sababu maalum. Kwa hiyo kuanzia sasa sitapenda. Yaani ukichelewa mimi niko darasani wewe ndo unakuja. Nitakuadhibu adhabu kali sana. Tumeelewana?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo mwalimu.
Fine, nenda. Nawapenda.
Haya. Bwai namba. Changamka.
Bosi, kila kitu nimeshaweka tayari.
Umenifungia vizuri?
Kila kitu kiko vizuri.
So unasema kila kitu kipo vizuri afu unaweka kwenye bodaboda tena kila kitu kinamwagika.
Hapana, mimi sina michezo ya kiuni kiuni. Niamini mimi ninachokwambia. Na pale kuna baadhi ya zawadi zawadi nimekuwekea.
Nashukuru.
Oh, lazima uchelewe kwa sababu kuna mambo mengi. Baba anaumwa, ukija darasani unaandika unachoka.
Ndiyo. Yaani mimi hata sijui nifanyeje. Maana yake ningekuwa kama wewe, ningekuwa hata namaliza kazi mapema, lakini mimi na wewe tofauti.
Pole sana. Pole.
Mimi nafanya kazi taratibu, ndio maana nachelewa shule.
Ninapomuona huyu mtoto nakumbuka mbali sana. Kweli dunia adaa, ulimwengu shujaa.
Alipangana Mwenyezi Mungu huwezi kalipangua. Pia yeye ndio mwenye mamlaka kwamba mtoto azaliwe hivi au hivi. Si unajua?
Kweli kabisa kaka. Kulikuwa na jamaa mmoja alifukuzwa na mkewe, kisa ni mtoto albino. Alipotaka kwenda kumtupa mumewe alikataa, na hiyo ndo sababu yeye ya kumfukuza. Na bahati mbaya alitokea mchumba wangu naye akamwagia dawa ya dudu usoni. Maskini sielewi kwa aliko ana hali gani.
Mbona kama stories zinafanana na huyu? Eh? We Karunde. Karunde.
Abe. Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo?
Jambo kaka.
Pole sana.
Asante kaka.
Wewe ndo yeye huyu.
Unamfahamu huyu binti huyu?
Ujambo mwanangu?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marahaba. Jambo baba.
Baba jambo, ila tatizo lake la macho huwa linamuumiza sana kichwa. Kwa kuwa hapendi kuwa kama mtoto, anapenda kutafuta kwa nguvu zake, lakini hawezi. Macho hayaoni kabisa kwa sasa. Msaada wenu wana kijiji sio mwelekeo wa maisha yetu. Ninawashukuru sana.
Karunde mwanangu.
Abe.
Ukifika nyumbani mwambie baba kwamba umekutana na Sekela.
Sawa mama.
Nitakuja kumuona, umesikia?
Ndio. Baba.
Mwanangu. Umerudi mama?
Ndio nimerudi baba. Shikamoo.
Marahaba. Haya. Nipe taarifa ya masomo yako. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu baba yangu.
Ila nina swali kidogo.
Swali gani tena hilo mwanangu? Uliza, usiponiuliza mimi utamuuliza nani mwingine?
Sawa. Hivi baba, unafahamu nini kuhusu Sekela? Au ndo mama yangu?
Hapana. Wewe ulimjuaje Usekela?
Wakati natoka shule nikiwa naongea na wenzangu pale njiani, ndipo nilipokutana na huyo mama aitwaye Sekela. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa na haraka pale njiani, hatukuweza kuongea sana, hivyo alinipatia pesa hivi hapa, na akaniambia nikwambie kuwa nimekutana na yeye, ila ipo siku atakuja kukuona.
Sekela.
Hamna hata maembe. Vipi mke wangu?
Wewe. Laiti kama sio kwenda kufuatilizia mzigo wangu wa nyanya, nisingeweza kuonana nao. Lakini kaa utambue kwamba wewe ndio chanzo cha yale yote. Hivi unajua kama Zamora na mwanae wanaishi katika mazingira magumu? Na wewe ndio chanzo. Zamora amepoteza uwezo wake wa kuona. Unadhani angewezaje kuendesha maisha yake? Na yote yamesababishwa na wewe.
Siwezi kuupinga ukweli. Kuupinga ukweli ni sawa na kujibebesha mzigo wenye kilo 100 wakati mimi mwenyewe najua 50. Mimi ni mkosefu Sekela.
Unasemaje wewe? Yaani wewe sio mkosefu tu, bali ni muuaji. Na kwa unyama uliofanya, usitaki kuishi, unastaki kifo. Ondoka tupa. Toka!
Na akaniambia nikwambie kuwa nimekutana na yeye, ila ipo siku atakuja kukuona.
Naukala ndima. Naukala ndima. Nipe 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 mwana naukala ndima. Ukala ndima. Haya, karibuni.
Asante baba.
Haya, habari za huko mlikotoka.
Mbaya tu mume wangu. Maana huko shamba jua kali kama nini.
Swala la jua ni swala la kawaida sana, maana hata mimi nilipokwenda kukata haya makuti cha moto nilikiona.
Baba, kiukweli mama alinikataza nisikwambie chochote kuhusu misukosuko anayopitia Kalunde kwa sasa.
We naye hivi unakosaga maneno ya kuzungumza? Hebu nenda jikoni kawashe moto huko.
Hapana mke wangu, hii tabia imeanza lini?
Baba Nana, hebu achana naye huyu. Analopokaga tu yani.
Hapana. Nana mwanangu, hebu naomba unieleze una nini ambacho kimekusibu?
Naomba uniambie.
Baba, sio jambo jipya, ila ni juu ya maisha ya Kalunde tu.
Maisha ya Kalunde. Maisha ya Kalunde yamefanyaje? Nieleze, usinifiche hata jambo moja. Tapika mpaka nyongo.
Kalunde anaishi maisha ya shida sana baba hapa kijijini. Inafika wakati anapigwa na kumwagiwa maji na wasichana wanaojiona wakamilifu kule kisimani.
Mama Nana, wewe unaona ni sahihi anavyofanyiwa Kalunde? Nakuuliza, unaona ni sahihi anavyofanyiwa Kalunde? Kalunde ni mwanadamu kama walivyokuwa wanadamu wengine. Ana haki zote za kuendelea kuishi katika dunia hii, kwa sababu yeye aliumbwa na Mwenyezi Mungu, na wewe na au na hawa ambao wanajiona wamekamilika wameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Samahani sana mume wangu. Nimeishi na wewe takriban miaka 20. Unanijua na kujua vizuri. Nilishindwa kukueleza hili kwa sababu nakujua we ni mkali mume wangu. Je, ungewapiga watoto wa watu ingekuwaje mume wangu?
Kwa hiyo unaona ni sahihi anavyofanyiwa, si ndio? Ha? Una kosa la kujibu eh? Sasa niacheni nifanye kile ambacho nachotaka kufanya mimi. Mama Nana,
Naam Bwana Kumba. Hebu nipe habari kuhusu hawa vijana.
hawa bwana Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa vijana hawana adabu. Wanajiona wamekamilika mbele ya Mungu, lakini si chochote si lolote.
Sana.
Mimi nadhani unamfahamu Kalunde.
Si huyu kijana mlemavu wa ngozi?
Naam. Sasa mwenyekiti, hawa vijana imefikia hatua wanamtolea maneno ya dhihaki, wanamkashifu, wanamdharau, na kibaya zaidi wakenda huko kisimani, inafikia hatua wanampiga na kumtukana. Sasa mimi nilichokifanya ni kuwaadabisha ili wakome hii tabia wanaoifanya wao.
Sawa sawa kabisa. Kwa sababu hawa vijana mimi ninazo ripoti zao hawa. Mara nyingi sana huwa wanamdhihaki na kumkejeli kejeli yule kijana. Kwa hiyo sisemi umefanya vibaya, hapana. Siwezi nikawapendelea hawa, sawa kabisa ulivyofanya. Ila ninachokuomba sasa, hawa vijana waache hapa, kwa sababu hao wanahitaji nini? Elimu. Kwa hiyo mimi nitawaita wazee wenzangu hapa, viongozi wenzangu, tutakaa tutawaelimisha vizuri sana hawa. Sijui umenielewa Bwana Kumba?
Maana mimi niseme kitu kimoja mwenyekiti, laiti kama Kalunde ingezaliwa nje ya bara la Africa, kama Ulaya huko Marekani, hao wangemwita Kalunde mzungu.
Sana.
Lakini kwa kuwa amezaliwa katika bara la Africa wanamwita zeruzeru. Na mimi niwaambie kitu kimoja, yule sio zeruzeru, yule ni albinism. Hata nyinyi mlipo hapo mna uwezo wa kuzaa mtoto kama yule.
Sana sana.
Sasa mimi mwenyekiti niseme kwamba mimi nashukuru, ila hawa watoto kweli kabisa wanahitaji elimu ya kutosha.
Haya, mimi nimekuelewa bwana.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Mimi siwezi kuishi bila msamaha wenu. Nimewakosea sana. Nimewanyanyasa sana.
Stahili kifo tu. Samehe Mungu wangu.
Sasa mbona siku zote ukiyasema haya? Ha?
Hapana mwalimu, ilikuwa ngumu kuyasema haya kwa kuwa sikuwahi kuulizwa, na pia hapo awali nilikuwa na wahi, ila niliacha kuwahi baada ya kugundua kuwa baba yangu aliungua, kwa kuwa alijaribu kupika na kama ujuavyo macho haoni. Nikaona bora nikiamka na hakikisha nampikia ndio nianze safari ya kuja shuleni.
Pole sana Kalunde.
Asante.
Nenda nyumbani, ila ondoa shaka. Nitahakikisha namsaidia baba yako.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki.
Sawa.
Kwa ujio huu mliokuja walimu wangu, sidhani kama kuna usalama huko nyumbani.
Hapana, toe shaka. Hamna jambo kubwa. Tumekuja tu. Kwa hiyo sina wasiwasi.
Mwenyekiti, kikubwa kilichotuleta hapa ni juu ya yule binti mwenye ulemavu wa ngozi.
Binti mwenye ulemavu kimempata nini tena?
Hapana mwenyekiti, hakuna kilichompata isipokuwa alituelezea kuhusu hali ya baba yake. Kwa hiyo kama binadamu ilitugusa. Imetugusa sana, hasa ukizingatia binti yake ni mwanafunzi wetu.
Kwa maisha aliyoishi mpaka anafikia hapa ni ngumu sana kuelezea bila kutokwa na machozi. Lakini tuache hayo. Sasa mmepanga nini kuhusu maisha ya Kalunde na baba yake?
Kikubwa kwamba tulikaa na mwalimu wake tukajadili. Tukasema kwamba tupate wakati tumtembelee na kumpa pole, sababu ni miaka mingi imepita. Pia tumpe chochote tulichonacho kama sehemu ya kusaidia kwetu.
Ni vizuri, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi tungeambatana na mimi pamoja. Kwani mlikuwa mmepanga siku gani?
Jumamosi ni siku nzuri sana kwa kuwa tutakuwa wote tuko mapumziko. Au sio Mwalimu Mashaka?
Ni kweli naunga hoja mheshimiwa mbunge.